Maisha bila Chadema hata kwa dakika 5. Yaani tuwe na nchi yenye CCM yenye ubadhirifu kama huu wa sasa hivi wa CCM, uonevu, ukandamizaji, ukosekanaji wa haki za binadamu, alafu huna chama kinaitwa Chadema na chenye moyo na morali kama Chadema, chenye viongozi na watu waliojitoa kufa kwa ajili ya Watanzania kama Chadema, tunaokumbana na vitisho, hila, fitina, hujuma, lakini watu hawaachi kazi. Wanasema hili gurudumu litaenda, watake wasitake. Sasa fikiria siku moja unaamka unaambiwa hakuna chama kinaitwa Chadema. Tafsiri yake ni nini? Tutakuwa tumerudi kwenye mfumo wa chama kimoja, na tukirudi kwenye mfumo wa chama kimoja, maana yake tumekubali kuburuzwa na CCM. Tukiburuzwa na CCM, wewe ukionewa, nani atakusemea? Leo hii nchi hii pamoja na Chadema hatujafanikiwa mafanikio makubwa, lakini hata wewe kukaa hapa tunaongea hivi si kwamba wanapenda, na ndio maana wameomba viwanja wamenyimwa, lakini siku ya mwisho wanasema Chadema huwezi kuwanyima moja kwa moja, na hata CCM wakiwapigia, bora mnawaruhusu, wanasema tumewaruhusu kule porini, huku tumewazuia, kwa sababu Chadema huiwezi kuizuia moja kwa moja. Sasa pata picha wewe raia mmoja mmoja, kama bila chama hicho chenye usubutu wa kusema hii ni haki yetu kwa mujibu wa sheria, hii ni haki yetu kwa mujibu wa katiba, ukabaki wewe mwananchi na polisi, wewe na mgambo, wewe mwananchi na mtendaji kata, wewe mwananchi na mbunge wa CCM, watatuacha salama? Sisi Chadema pamoja na polisi kutupiga vita sana, lakini siku Chadema isipokuwepo, watu wa kwanza kuathirika nchini watakuwa jeshi la polisi. Yaani kabla mimi Boni Yai sijakonda, kabla Boni Yai sijakonda, kuna watu wataacha kazi jeshi la polisi siku Chadema iko. Sisi Chadema ndio wasemaji wa jeshi la polisi. Hawa makamanda hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria kulalamika kuhusu mafao yao, mishahara yao na ugumu wa makazi yao. Wenye leseni ya kulalamika ni sisi, na sisi tunalalamika hivi kwa mujibu wa sheria, ndio tumeruhusiwa na nchi hii. Sisi ni chama cha upinzani, sio chama cha kupiga mapambio ya CCM. Na CCM wanatulipa hizi bendera ni ruzuku tunapewa na serikali, haya magari ni ruzuku tunapewa na serikali. Tunapewa pesa na serikali ya ruzuku ili tupande jukwani tuiseme serikali na tuwatetee wananchi, sio kuja hapa kusema kaupiga mwingi mitano tena, sio kazi yetu. Na katika hilo, moja ya kazi yetu ya kuwasemea ni hao wa jeshi la polisi. Mishahara midogo, CCM hawezi kuliongea hilo. Mwenye uwezo wa kuliongea ni Chadema, mwenye leseni ya kuikosoa na kuisema serikali. Na serikali wakigundua Chadema inawasemea polisi, polisi wameanza kuielewa Chadema, CCM anaambia na mwezi ujao tuwapandishe mshahara. Juzi kwenye bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ndio chansi pekee CCM wanaweza wakajadili maslahi ya polisi na wakapandisha mishahara ya polisi. Wametumia siku 2 kumjadili Gwajima. Tungekuwa sisi Chadema tungejadili kuhusu makazi, posho za polisi, vikokotoo vya polisi, ajira za polisi, na polisi wangeneemeka kwa sababu wasemaji wako ndani ya jengo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa jaribuni kuanza maisha bila jeshi la polisi. Tunao makamanda ndugu zetu, sisi hatujatoka mwezini. Ete huyu hajashushwa kama malaika. Tuna ndugu wako polisi, tuna ndugu usalama wa taifa, tuna ndugu madaktari, tuna ndugu CCM. Hakuna kitu cha leo tusichokijua kwamba askari wa kawaida mwenye V3 anamaliza utumishi miaka 35, CCM anamlipa milioni 14 mpaka 20 kama mafao yake, kwa kuambia kwamba tutakupa kidogo kidogo, Chadema pekee ndio inaweza kusimama ikasema mpeni hela zake zote. Huruma ya CCM kushikia pesa watumishi wa serikali mmeitoa wapi? Tulipiga makelele bungeni wakapandisha kidogo. Na sisi Chadema tunajua wenzetu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Leo pakitokea majambazi hapa, wote tunakimbia, tunategemea polisi. Kweli si kweli? Tunalala usiku, mali zetu wanalinda nani? Mchana biashara zetu zinaenda vizuri, wanalinda nani? Barabarani tunanyanya, kuna ajali, wanatusaidia kina nani? Kwa nini tusiwasemee? Ndio tunawaambia mtu huyo anapigana miaka 30, mpeni mafao yake yote, hakuna mambo ya kikokotoo. Kwa nini mtu atumikie miaka 30 milioni 14 15? Hiyo ukikaa weekend tunabeti kati ya Madrid na Barcelona, unaamua umue nani? Au unawapa GG kipindi cha kwanza, mkeka ukitiki upate 14 15. Kwa nini wamlipe mtu ambaye usiku anatulinda, ameshika bunduki kutusaidia miaka 30, anang'atwa na mbu, anaacha usingizi, anaacha familia yake? Leo na kesho kutwa Chadema isipokuwepo, mwenye uwezo kuiambia kwa serikali nani? Maana kwa mujibu wa polisi, polisi haruhusiwi kuongea maneno haya. Hata leo kwa kilalamika hivi, kesho kazi yako. Wenye leseni wa kuikumbusha CCM, mnawaonea makamanda, wapandisheni pesa, ni sisi. Sasa unakuta jitu moja limelishwa sumu, likiona bendera za Chadema linachafuka kama limeona matapishi. Umeogwa nini? Hii kazi ya kitume. Watu wanapanda jukwaani hapa, wakishuka wajui kesho wanalala wapi. Binadamu wa Chadema, viongozi wanawindwa kama wanyama. Leo Lissu yuko magereza kwa ajili ya kuwatetea Watanzania, halafu wewe anakutetea hata ujaji unasema kabisa huyu adui yetu, wazuieni wasiende kule, unapambana kuwazuia Chadema usifanikiwe. Tusipofanikiwa brother, wewe mwenyewe you are finished. Wala uikomoi Chadema, wala Chadema hatutokonda. Sisi wengine tutafuga mayai yetu na kila sehemu tutajulikana kwamba ni Boni Yai, Boni Yai, hatuwezi kuvunja. Lakini kwa ajili ya utume tuliopewa leo, ya wito wa Mwenyezi Mungu tuliopewa, tunasema pamoja na virungu vyao tutawatetea, na hiyo ni kazi ya kila Mtanzania kuhakikisha Chadema halisi inabaki kuwa hai kwa ajili ya kumtetea kila Mtanzania. Tutawatetea walimu ambao ndio wanatumika kubeba masanduku ya kura, si ni walimu? Lakini hatuachi kuwatetea walimu. Kipindi cha Magufuli wamekaa miaka 5 bila kupanda madaraja, kupanda vyeo wala ajira mpya. Lakini angalau Chadema tulikuwa na watu bungeni ndio waliowasemea walimu, angalau kidogo CCM wakasema mwaka ujao tunaongeza mishahara. Sasa ndugu zangu, nawauliza, na tukikaa huko mtaani kila mtu atafakari haya maisha. Tukiamua kuishi bila Chadema tunaweza, liwe ni chama kimoja tu la CCM, alafu sisi wengine tuna mdomo. Kama kila mtu akiamua kuwa faa Chadema hii, eti huyo akienda CCM una maana anakuwa mbunge kwa ile aina ya wabunge wa CCM, eti akienda na kwa nani?
Waziri.
So waziri, waziri mkuu. Mimi nikienda kule niamue nimsifie tu mama niwe fala.
Waziri wa mambo ya ndani.
Nije hapa naongoza kida atakuwa nani? Kwa hiyo msitukatishe tamaa, lakini vile vile muwe na fadhila na mthamini kidogo mlicho nacho. Mmepewa chama kinaitwa Chadema, sio cha Boni, sio cha Heche, sio cha Mbowe wala cha Lissu, ni chama cha Watanzania kwa ajili ya Watanzania. Chama chenu mkilinde. Badala ya kulishwa sumu, uamini Chadema adui yako, amini kwamba Chadema ndio msaada wako na mtetezi wako kwenye maslahi yako. Kwani si polisi hatupigi virungu? Hatupigi mabomu? Tena ukutane tu na wajanja wachache. Yule anayekupiga anakwambia kimbia, nitakuvunja bwana, nakusaidia sana, alafu anakugusagusa hivi. Unajua ana roho nzuri wanajitambua, si ndio jamani? Wapo wajanja wanajua bila hawa ngoma tunaishi.
Wale waununio vibaka wale.
Na wanajua hawajabaki bila kutusemea, kwa sababu polisi wanajua wapo wenzao, hivyo kikokotoo hakitumiki.
Kwa nini wameogopa na CCM? Wale jamaa wanaovaa mabaka mabaka hawana kitu kinaitwa kikokotoo, wakiwa wanyonge hao ndio wanapewa kikokotoo. Ni kazi ya wanasiasa kuweka hizo sera na sheria, na polisi huyu tuna haki ya kumhubiria hivi. Tukiongea hivi hatukosei, hata kama kuna mabosi zake hapa. Tukiongea hivi ni haki yetu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria nchi hii polisi ni mpiga kura. Nina uwezo kuongea naye huyu mpaka anielewe. Kesho akienda kwenye sanduku aichague Chadema. Kwa nini nisimwambie ukweli? Hata kutumika vibaya. Niongeze, simeona uko juu wenzao na nyumba vyoo mabegani, mabilionea. Wewe mimi zangu na wewe, kazi gani miaka 6 kujitolea, kustaafu miaka 55, kama una vyoo begani? Kazi ya Chadema ni kuhakikisha watumishi wote wa umma wanapata keki ya taifa na tunagawana kwa usawa. Tumeelewana makamanda? Na kazi ya Chadema bila kujali mateso ya wenzetu, polisi wanatupigaje, Chadema haitoacha kutetea mtu yoyote, hata kama anatuumiza na kutuvunja, anatufunga. Tunajua tu ni kipindi hiki wameshinikizwa na wameshindwa kupambana na washinikiza. Utaenda magereza atakulaza chini, asipokulaza ataambiwa ni mhaini, akiambiwa mlaze BONI YAI chini unalala. Wala mimi nimekaa magereza, sio ugomvi na magereza, sio wamenipokea, wameambiwa niwekeni hiyo selo. Polisi akiambiwa zuieni waje, atakuja atatuzuia, lakini ni wajibu wa kila Mtanzania, hata wewe ndani ya chombo cha dola, ujue kila unachokifanya ni kwa maslahi ya taifa lako na kizazi chako. Hata wewe na watoto wanahitaji elimu bure, wanahitaji elimu nzuri, wanahitaji afya nzuri, wanahitaji miundombinu mizuri. Kweli si kweli? Wangapi wanasema kwa hili tumekubaliana wote, kazi yetu itakuwa moja tu, kuilinda na kuitetea Chadema.